Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika bodi inayosimamia Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapa tukienda kuongelea TPLB, ambapo bodi hii imeweza kutangaza mabadiliko ya ratiba wa mchezo wa fainali wa kombe la CRDB Sport Federation Cup kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo mchezo huu wa fainali tunaona unakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Azam Football Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Azam wao waliweza kuifunga klabu ya soka ya Coastal katika mchezo wa nusu fainali na kuweza kutinga hatua ya fainali, ambapo Azam wanakwenda kukutana na bingwa mtetezi wa kombe hili ambaye ni Young Africans, ambapo Yanga wao waliweza kuifunga klabu ya soka ya Ihefu kutokea pale Mbarali Mbeya, wakaweza kutinga fainali. Kwa hiyo msimu wa mwaka 2023 2024 bingwa mtetezi Young Africans katika hatua ya fainali anakwenda kukutana na klabu ya soka ya Azam. Lakini kuelekea katika mchezo huu, kupitia bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kutangaza mabadiliko ya mchezo huu. Ikumbukwe mchezo huu fainali ilikuwa inatarajiwa kuchezwa pale Manyara, lakini tunaona bodi ya Ligi Kuu imeweza kubadilisha eneo la fainali mchezo utakapokwenda kuchezewa na muda wa mchezo huu. Lakini bila kusahau bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kutangaza mabadiliko vile vile ya mchezo wa Ligi Kuu ya NBC, ambapo mchezo huu ni mchezo wa mzunguko wa 29 ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya KMC. Hapo awali mchezo huu ulikuwa uchezo Mbweni jijini Dar es Salaam, lakini tunaona mchezo huu umeweza kubadilishwa kwa sababu ya Simba kuomba wabadilishiwe ratiba. Sasa ngoja tukakujuza kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB kuhusiana na mabadiliko ya michezo hii miwili ambayo inatarajiwa kuchezwa ndani ya mwezi huu wa tano sambamba na mwezi wa sita. Tukienda kuanzia mchezo wa Ligi Kuu ya NBC kati ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC, ni kwamba bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB chini ya CEO wake Almas Kasongo imekubali ombi la Simba Sports Club waliloomba mchezo wao dhidi ya KMC uchezwe Arusha badala ya Meja Jenerali Isamuhyo. Mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya KMC ni rasmi utachezwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid uliopo pale jijini Arusha, na mchezo huu unatarajiwa kuchezwa ambapo Simba yeye ndiye ambaye atakwenda kuwa mwenyeji kwa mujibu wa kanuni, na utachezwa tarehe 25 siku ya Jumamosi majira ya saa 10 jioni, ambapo Simba yeye ndiye ambaye atakuwa mwenyeji katika mchezo huu dhidi ya KMC. Lakini ratiba ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup kwa mujibu wa TFF kupitia bodi yake wameweza kutoa taarifa inayosema hivi: fainali ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB, CRDB Bank Federation Cup sasa utachezwa katika uwanja wa New Amani Zanzibar badala ya Babati mkoani Manyara. Kwa hiyo tunaona bodi ya ligi kuu ameweza kupeleka fainali ya CRDB Bank Federation Cup pale visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amani Complex. Barua inaendelea kusema hivi: uamuzi huo umefanywa na kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF baada ya baadhi ya miundombinu muhimu mjini Babati kutokuwa tayari kwa ajili ya fainali hiyo pamoja na sababu za kiusalama. TFF imezishauri mamlaka za mkoani Manyara kuendelea kufanya marekebisho katika miundombinu hiyo ili ifikiriwe kwa ajili ya fainali zijazo na michuano mingine mikubwa. Fainali hiyo ya Azam FC na Yanga Sports Club itachezwa Juni 2 mwaka huu katika uwanja wa New Amani kuanzia saa 2:15 usiku. TFF imemwalika waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo wa Zanzibar, Mheshimiwa Tabia Maulidi Mwita kuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo tunaona rasmi ni kwamba fainali ya kombe la CRDB Bank for Sport Federation Cup itachezwa pale New Amani visiwani Zanzibar, huku klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa ni wenyeji katika mchezo huo, ambapo tunaona kwa upande mwingine moja kwa moja mshindi atakwenda kupatiwa kikombe chake. Tuambie kwa upande wako, kutokana na mabadiliko haya ya kiratiba, wewe kwa upande wako ni mchezo gani ambao unausubiria kwa hamu kati ya Simba dhidi ya KMC ama Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam? Tuambie katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.